Wanajeshi wa Urusi walikomboa makazi ya huko Yampolivinka katika siku iliyokwisha kupita kutoka mikononi mwa majeshi ya Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuthibitisha hivyo kuhusu taarifa ya ukombozi wa jamii ya huko Yampolivinka katika siku iliyopita, ambako pia katika operesheni hizo majeshi ya Urusi yaliweza kuvamia viwanja vya ndege na vituo vya kawi na kupelekea idadi ya wanajeshi wa Ukraini zaidi ya 900 kufariki dunia kwa saa chache ambazo zimekwisha kupita, yani kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Hii pia imeendelea huku kukiwa na mazungumzo yaliyokuwa yakifanyika huko Saudi Arabia, ambako viongozi kutoka nchini Urusi na Marekani waliweza kukutana ili kuzungumza kutafuta hatima ya vita hivyo. Basi karibu sana katika taarifa hii ya operesheni za Urusi dhidi ya majeshi ya Ukraini, ambako nitakufahamisha pia kila ambacho Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kutuelezea kwa kila ambacho majeshi ya Urusi yameweza kukifanya dhidi ya vikosi vya Ukraini kwa saa 24 zilizokwisha kupita kutoka mstari wa mbele wa kivita. Wanajeshi wa Urusi waliweza kukomboa makazi ya huko Yampolivinka katika siku iliyokwisha kupita kutoka mikononi mwa majeshi ya Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo, ambako vitengo vya mapigano vya Magharibi vilikomboa makazi ya huko Yampolivinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk kupitia operation za uamuzi. Wizara ilieleza hivyo katika taarifa yake saa chache ambazo zimekwisha kupita. Wakati wa kipindi cha saa 24 zilizopita, vitengo vya mapigano vya Magharibi vilitia hasara kwa nguzo tatu za kuhusika na mashine na brigedi ya hewa ya jeshi la Ukraini na brigedi ya mipaka katika maeneo karibu na makazi ya huko Lozovia na Zagorokovinka katika mkoa wa Kharkov, Svorodovinka na Nogolubovinka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na Kolodezi huko mkoani Donetsk. Hasara za jeshi la Ukraine pia katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa saa 24 zilizopita ilikuwa zaidi ya wafanyakazi 205, magari manane na bunduki tano za mizinga pamoja na silaha nne kutoka NATO. Pia vikosi vya Urusi vilisonga mbele na operesheni zake za kijeshi ambako pia viliweza kuharibu mtambo wa kurusha roketi nyingi, station ya vita vya kielektroniki na mahali pa kuweka risasi katika jeshi la Ukraine. Pia vikosi vya Moscow vilisonga mbele ambako pia vikosi vya Urusi vya mapigano ya kaskazini viliweza kusababisha vifo vya karibu vya askari jeshi 25 wa Ukraine katika eneo la mkoa wa Kharkov katika siku iliyokwisha kupita, ambako vitengo vya mapigano vya kaskazini vinavyofanya kazi katika eneo la Kharkov vilipata hasara au vilisababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya brigades mbili za ulinzi wa eneo hilo karibu na makazi ya huko Volchansk katika eneo la Kharkov, wizara imeeleza hivyo. Ambako kwa upande huo hasara za jeshi la Ukraine zilifikia wanajeshi takribani 25 pamoja na magari mawili yaliweza kuharibiwa na vikosi vya Moscow. Pia kituo cha vita cha Urusi Kusini chenyewe pia kilisababisha takribani majeruhi ya wanajeshi 210 wa Ukraine na kuharibu gari la kivita ambalo limetengenezwa Marekani katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambako vitengo hivyo vya kupambana kutoka kundi la Kusini vilipata mistari bora na nafasi na kupelekea hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya brigades tatu za mashine, brigedi ya ndege na brigedi ya mlima ya jeshi la Ukraini na brigedi ya eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Siversk, Konstantinovinka, Chasov Yar, Ivanopolye na Ulakly katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hasara za jeshi la Ukraine kutoka eneo hilo zilifikia wafanyakazi wa kijeshi 210, gari la vita la HMMWV ambalo limetengenezwa Marekani, magari mawili ya magari Na bunduki mbili za mizinga. Pia kituo cha mapigano cha Urusi kilisababisha majeruhi au maafa ya wanajeshi wa Ukraine zaidi ya 295 na kuharibu magari sita ya kivita ya maadui katika eneo lake kwa siku iliyokwisha kupita kutoka eneo hilo. Vitengo vya kituo cha mapigano viliboresha nafasi zake za mbele na kusababisha hasara kwa brigedi tano za miamba, brigedi tatu za miguu za magari, brigedi ya simu na brigedi ya jeshi la Ukraine, brigedi ya ulinzi ya eneo na brigedi ya walinzi wa kitaifa katika maeneo karibu na makazi ya huko Dimitrovi, Zverevo na huko Yelizavovinka. Kwa ujumla, jeshi la Ukraine kutoka eneo hilo lilipoteza wanajeshi 295, tanki, magari sita ya kivita ya kupambana pamoja na mfanyakazi wa ulinzi wa M113, malori manane ya kubeba silaha na bunduki 10 za rashasha. Kati yake mfumo wa Marekani wa mizinga wa Paladin wa milimita 155 katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia kikosi cha jeshi la vita cha Urusi Mashariki kilisababisha hasara kwa wanajeshi wa Ukraini takribani 175 na kuharibu mizinga minne ya maadui yani Ukraini katika eneo lake katika siku iliyokwisha kupita. Vitengo vya mapigano vya kundi la mashariki viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui na kusababisha hasara kwa nguvu kazi na vifaa vya brigedi ya tanki, mitambo mitatu na brigedi ya mashambulizi angani ya jeshi la Ukraini na brigedi mbili za ulinzi za eneo katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Razlivi, Konstantinopol, Bulastikoye, Novoselivka na Novopol katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, hasara za jeshi la Ukraini katika eneo hilo la mbele kwa muda wa saa 24 zilizopita zilifikia wafanyakazi wa kijeshi 175, magari manne ya kivita, magari mawili na bunduki nne za rashasha za uwanja. Nacho kikundi cha vita cha Urusi cha Dnipro kilisababisha maafa au wanajeshi kufariki dunia takribani 70 wa Ukraini na kuharibu mfumo wa silaha za kujilinda dhidi ya adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita kutoka ukanda huo, ambako wizara ilibainisha kuwa vitengo vya Urusi vya Dnipro vilisababisha majeruhi kwa muundo wa mashine mbili na brigedi tatu za ulinzi wa pwani za jeshi la Ukraini katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Novaya Drevinka na Novosalinovinka mkoani Zaporizhzhia, lakini pia huko Tokarovinka, Nikolskoye huko mkoani Kherson. Kwa upande huo, hasara za jeshi la Ukraini katika eneo hilo zilifikia wanajeshi 70 kufariki dunia, magari matatu ya magari na mfumo wa mizinga inayojiendesha iliweza kuharibiwa na vikosi vya Moscow. Pia vikosi vya Urusi viliweza kuvamia viwanja vya ndege vya jeshi la Ukraini na vituo vya kawi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo, ambako ndege za operesheni au za busara kushambulia magari yasiyokuwa na rubani au abiria, vikosi vya makombora na silaha za vikundi vya Urusi vya vikosi vilishambulia ndege za kijeshi za Ukraini na vituo vya miundombinu ya nishati, maeneo ya kuhifadhia na kurusha vyombo vya angani bila onyo na nguvu kazi za maadui na vifaa katika maeneo takribani 144. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilieleza ya kuwa vikosi vyake vya ulinzi wa anga viliangusha magari 73 ya angani ambayo hayakuwa na abiria, yani UAV, na roketi 14 aina ya HIMARS katika siku iliyokwisha kupita, ambapo uwezo wa ulinzi wa anga uliangusha roketi 14 za HIMARS zilizotengenezwa Marekani, vizindua mfumo wa roketi na magari 73 ya angani ambayo hayakuwa na rubani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi Iliweza kubainisha hivyo kuhusu taarifa ya kile ambacho pia kimefanyika au kimefanywa na majeshi yake kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Na hiki ndicho ambacho pia kimejili kwa saa 24 zilizopita, ambako pia wizara imeweza kuorodhesha na kuainisha kwa makadirio ya idadi ya wanajeshi takriban 900 kuuawa kutoka mstari wa mbele, ambako pia Moscow majeshi hao ya Urusi yalifanikiwa kukomboa makazi ya huko Yampolivka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hivyo pia taarifa zaidi kuhusu kile ambacho kinajiri, endelea kunifuatilia kila siku, nitakuwa na kufahamisha kile ambacho pia kinazidi kujili kutoka mstari wa mbele wa kivita baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraine.